Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Ernest Mangu amewataka wagombea na viongozi wa vyama vya siasa katika wilaya ya Tarime na Rorya kuhakikisha wanalinda amani ili viashiria vya uvunjifu wa amani visitokee tena katika majimbo yaliyomo katika wilaya hizo. Kauli hiyo imekuja kufuatia matukio mawili ya vurugu za wanachama na wafuasi wa vyama kupigana na kusababisha vifo na kusababisha kifo cha mtu mmoja na wengine kadhaa kujeruhiwa kwa silaha za jadi katika jimbo la Tarime vijijini. Mangu ameyasema hayo katika kikao cha pamoja na wadau mbalimbali wa kulinda amani katika wilaya ya Tarime na Rorya kilichofanyika wilayani Tarime. Habari zaidi na Jumanne Ntono.
Hatuna Tarime nyingine wala hatuna Rorya nyingine. Rorya ndio hii hii, na wapiga kura ni hawa hawa, na hawa hawa ndio wateja wetu kwa shughuli zetu. Kwa hiyo lazima tushindane bila kugombana.
Akiongea na wadau wa amani wa wilaya ya Tarime na Rorya, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Ernest Jumbe Mangu ameeleza kwamba wanaoweza kumaliza tatizo la viashiria vya uvunjifu wa amani na vurugu katika majimbo hayo ni viongozi wa siasa na wagombea katika maeneo hayo ambao wana ushawishi mkubwa kwa wafuasi wao.
Na waombeni sana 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 viongozi wa vyama vya siasa, wagombea wa nafasi mbalimbali, saidieni kushawishi au kuwaelekeza wafuasi wenu wazingatie kanuni na taratibu, kwa sababu kila mchezo una kanuni zake, na ili tuweze kucheza vizuri inatakiwa tuzingatie zile kanuni. Tukitaka uchaguzi sio wa haki na huru, ni kucreate fujo tu basi, alafu si polisi tutapiga piga mabomu, tutawatisha watu wengine hawatatoka kuja kupiga kura.
Mangu akazungumza jinsi jeshi la polisi lilivyojipanga katika kusimamia zoezi la upigaji kura hadi kutangaza matokeo.
Na sisi tumejiandaa vizuri, kutakuwa na askari wa kutosha kwa ajili ya kusaidia ulinzi wa wapiga kura, ulinzi wa vifaa vya kupigia kura, ulinzi wa vituo vya kupigia kura na kuhakikisha kwamba kila mahali pako salama.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi kanda maalum ya Tarime na Rorya, kamishina msaidizi wa polisi Lazaro Benedict Mambosasa ameeleza kwamba baada ya kuanza kwa kampeni za uchaguzi mkuu katika majimbo matatu katika wilaya ya Tarime na Rorya, kwa kushirikiana na wadau wa amani katika wilaya hizo, wameanza kudhibiti viashiria vya matendo ya uvunjifu wa amani katika wilaya hizo.
Ushirikiano wa waheshimiwa wakuu wa wilaya walioko hapa, waheshimiwa wakurugenzi, wazee wa mila, NGOs, wafanya biashara, retired officers, viongozi wa kidini, kuiombea kanda maalum iendelee kuwa ni mahali tulivu na mahali salama pa kuishi. Afande, ninawashukuru kwa dhati sana kwamba kanda hii imenipa ushirikiano mkubwa sana.
Mapema mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Ernest Jumbe Mangu alifungua jengo la hosteli ya polisi lililopo katika viwanja vya polisi wilayani Tarime. Nikiripoti kutoka mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono.